Kama ambavyo sasa hivi tunapenda kusema kila zao ni zao la biashara. Hapo zamani tulikuwa na mazao ya chakula na mazao ya biashara. Sasa hivi kila zao ni zao la nini? La biashara. Na tunataka wakulima wetu walime kama biashara, kwa sababu tunataka sio walime kilimo cha kujikimu tu, tunataka walime kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananyanyua maisha yao. Kwa hiyo unalima, unajikimu, lakini unalima, unauza, unapata fedha kwa ajili ya kuwapeleka watoto shule, kujenga nyumba nzuri zaidi, kwa ajili ya afya na kwa ajili ya shughuli nyingine mbalimbali. Naona sasa na muhogo njia ni hiyo hiyo. Hongereni sana. Napenda sana kutoa shukrani na pongezi kwa taasisi zetu zote ambazo zimeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Wabia wa maendeleo walioko hapa, taasisi yetu ya TARI, TOSCI, IITA, MEDA, UNDP, ESRF, TanTrade, TAKAPA, vyama vya wakulima, wanunuzi na wasindikaji wa mhogo kwa kujitoa kuchukua muda wenu kuja kushiriki hapa ili kwa pamoja tuweze kujenga tasnia hii ya mhogo. Na nimefurahi sana kumwona RC wetu mstaafu anatuongoza vizuri kwenye kilimo cha mhogo. Sasa nilikuwa najiuliza mbona kijana wakati nasikia umeshastaafu, nimegundua kumbe unapojishughulisha unazidi kuwa, au sio? Kwa hongera sana Mheshimiwa Mahiza, endelea kutuongoza katika swala hili. Nimemwona na DC mstaafu Sila Messi, naye nimeona unga wake mzuri anaotengeneza, ana kiwanda kidogo pale Mbezi Beach, kimeanza kuingia kwenye supermarket. Na yeye vile vile ananiambia amestaafu, lakini sura inakataa, anaonekana afanye kazi. Nadhani siri ni kujishughulisha na maisha kama hivi, kilimo na kuwa kiongozi wa kusaidia na watu wote kwa ajili ya kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Nawashukuru sana, kuwapongeza sana ndugu. Hongera sana kwa sababu sote tukishiriki katika kilimo, tukatia shime, tukaonyesha kilimo bora, tutaweza kuwashawishi na wakulima wengine, hasa nyinyi ambao tumepata fursa. Mheshimiwa mbunge, wewe ni engineer mzuri sana, umesoma engineering chuo kikuu cha Dar es Salaam, umefanya kazi sehemu mbalimbali, na mama, ukijihusisha na kilimo na utaalamu wako utasaidia na wakulima wengine waweze kuona wanavyofanya vizuri. Tutaweza kubadilisha sana kilimo hapa nchini kwetu. Nashukuruni sana. Nimetembelea maonyesho kidogo hapa, nimeshangazwa na kufurahishwa sana. Nimeshangazwa na kufurahishwa sana. Unajua Mheshimiwa Rais wakati anahutubia Bunge, wakati anazungumza swala la kilimo ambalo alilizungumza kuliko kitu kingine chochote, alitumia muda mwingi zaidi kwenye kilimo, kilimo katika upana wake, sio mazao tu, na kilimo pamoja na ufugaji na uvuvi. Alitumia muda mrefu kuliko swala jingine lolote. Naona kuna mtu mmoja alitengeneza bar chart, anaonyesha kabisa kwamba ni kitu gani alitumia muda mrefu sana kukizungumza. Wakati anazungumza kilimo, kitu cha kwanza alizungumza ni utafiti. Alizungumza utafiti. Mimi kwa kweli nilifurahi sana siku hiyo, kwa sababu na sisi tumekuwa tukiliona hilo, tumeingia wizarani hapa tukagundua kwamba kilimo chetu hiki cha kujikimu cha kijungujiko hakiwezi kutupeleka popote. Kwa tunajiuliza kwa nini mambo yasogee mbele. Ukienda unakuta tija ni ndogo sana. Kwa mtu akilima hata kwenda kuuza nje, ushindani unakuwa ni mgumu. Tuna tatizo la tija karibia kila zao hapa nchini. Kila zao. Ukianza korosho, ukienda pamba, pamba kwa mfano, tulikuwa tunaangalia hapa takwimu, tunaambiwa nadhani eka au hekta, eka moja tunavuna kilo 200. Tukizidi sasa na kilo 300. Ukienda Togo hapa West Africa wanapata kilo 1000 kwenye pamba. Kwa hiyo huwezi kushangaa kwamba viwanda vya nguo hapa vinapata changamoto, kwa sababu tija ikiwa ndogo, ili mkulima alime vizuri, ajipange kilimo bora, lazima alipwe vizuri zaidi. Kwa bei inakuwa kubwa, inakuwa changamoto kwenda kuuza. Sasa nimeona na kwenye mhogo kwamba, na mtanikumbusha kama napatia vizuri, kwamba kwa hekta moja mkulima wa kawaida akifanya vizuri sana anapata mlisema tani ngapi?
5 mpaka 8.
5 mpaka 8. Nilitaka useme mwenyewe. Mkulima hapa amejitahidi kwa mbegu ya kawaida anapata tani 5 mpaka 8 kwa mbegu ya kawaida. Nimeona mbegu pale ambayo kwa hekta moja unaweza kupata mpaka tani 50. Na mbegu hii imegunduliwa na kituo chetu cha TARI pale Kibaha. Kwa hiyo nimeangalia mbegu ambazo taasisi yetu ya utafiti Ya kilimo TARI. Na bwana usimame tupige na makofi. Na yule dokta yuko wapi? Yule dokta yule pale. Taasisi yetu ya utafiti wa kilimo pale Kibaha imefanya utafiti wa mbegu bora ambazo kwanza zinaongeza sana uzalishaji kwa hekta, pili zinahimili magonjwa. Nimesema ugonjwa mmoja unaitwa boda bato bato na wengine ehe, mnacheka. Unajua ndio maana nazungukwa na wataalamu ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tuna mbegu ambayo inahimili magonjwa haya, lakini inaongeza uzalishaji sana. Basi haidhuru kama hujalima vizuri sana, unaweza kupata mpaka tani 30, tani 20, nimeona tani 50, na hapo ameniambia haijatumika mbolea. Haijatumika mbolea. Sasa mimi kwanza nawapongeza sana TARI. Na pili nataka tena kutoa kauli kwamba tutazungumza sana kilimo, bila utafiti hatuwezi kwenda popote. Mhogo huu tumepata soko China. Nilikuwa nasoma hapa takwimu walizonipa, sehemu ambapo mhogo tulikuwa tumeambiwa kampuni ilikuwa inataka kuuza mhogo, Nimeambiwa kampuni hii inataka kuuza mhogo, lakini iliweza kupata 1.3% tu ya mahitaji ya mauzo, kupata mhogo wa kwenda kuuza. Shida. Kwa juhudi za balozi wetu China, Mheshimiwa Balozi Kairuki, tumesaini mkataba wa itifaki ya kufanya biashara ya mihogo. Najua mwaka huu mambo ya COVID na nini kumekuwa na changamoto, lakini soko la China ni kubwa kweli kweli. Hatutaweza kwa kwenda kwa mkulima mdogo mdogo anayelima bila tija tukaweza kulikamata lile soko. Hatutoweza, tutashindwa. Lakini kama tukienda kwa tija, kwa mbegu bora tulizoonyeshwa na kilimo bora, kwa sababu tunahitaji mbegu bora, tunahitaji kilimo bora. Kilimo bora ni pamoja na kujua mche mmoja utengane na mche mwingine kiasi gani, na kwenye ekari moja uweke miche mingapi, ni kipindi gani cha kuotesha, wakati gani mwafaka wa kuvuna. Tukienda kwenye kilimo bora ambao wataalamu wetu watatueleza, tunaweza tukavuna muhogo mwingi, tukauza haya masoko makubwa yanayotusubiri na tukafanikiwa kunyanyua maisha ya watu wetu. Sasa kuna watu wanaamini kwamba labda ili tubadilishe kilimo lazima tuwe na mashamba makubwa. Mashamba makubwa yapo. Wale wenye mashamba makubwa wengine hawakuyalima. Kule Siha tuna mashamba makubwa, ngano ilikuwa hailimwi. Kule Hanang' tuna mashamba makubwa hayalimwi. Sasa tunawaita njooni walime, tuwatafutie na mashamba mengine. Lakini kuweza kuwanyanyua wakulima wadogo wadogo, lazima tuongeze jitihada katika matumizi ya kilimo bora, kuanzia mbegu na namna fulani ya kulima na kuotesha. Na mhogo sasa hivi unaweza ukanyanyulia maisha ya watu wetu wengi sana, ukanda wa pwani hasa, ambapo napo hakuna zao kubwa la biashara kivile kama tulivyokuwa tumezoea, sijui pamba, tumezoea kahawa, tumezoea korosho, tumezoea tumbaku, tumezoea chai. Kumbe tuna na mhogo kama zao la biashara. Tutasimama na nyie ndugu zangu, tuweze kunyanyua hili zao, tuweze kubadilisha maisha ya Watanzania wetu. Na Mheshimiwa Rais tena nirudie, nitamrudia rudia mara nyingi, lakini kwa kweli kwa sababu aliyasema vizuri maelekezo yake. Alisema wazi, huwezi kuondoa maskini nchi hii bila kushughulikia kilimo. Huwezi. Na nchi inaweza ikaendelea na ikabaki na lindi la umaskini kama tutaendelea bila kuwanyanyua wakulima. Yaani tunaweza tukajenga magorofa makubwa, tukaweka viwanda vizuri, miji inang'aa sana, magari mengi, na umaskini wa kutupwa vijijini. Kwa sababu kilimo ndio kinachoajiri nguvu kazi nyingi zaidi katika nchi yetu. Kwa hiyo kubadilisha maisha ya watu wetu, ili kwamba tunaposema kweli tunafikia uchumi wa kati, tufikie kwa kunyanyua uchumi wa kaya hadi kaya, lazima tushughulikie na kilimo. Na tutatumia mhogo vile vile kama nyenzo kunyanyua mambo ya maisha ya wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alisema hivyo, na sisi tutakomaa huko huko. Na nirudie tena kusema yale ambayo nasemaga mara nyingi, lakini sitochoka kusema. Vipaumbele vyetu, cha kwanza kitabaki kuwa ni utafiti. Na leo nimefurahi kwa sababu nimeona matunda ya utafiti sana, na hili mlitangaze, naombeni sana utafiti wa wanasayansi wetu wa Tanzania, kutafiti mbegu bora ya mhogo, Kwanza, inahimili magonjwa. Pili, inaongeza uzalishaji kwa hekta kutoka tani 5-8 kwa hekta mpaka kufikia tani 50 kwa hekta. Ni vigumu hata kuamini, lakini ndio kweli wenyewe. Na nimeona ile mihogo ukichukua ukinyanyua ni mizito, ni mikubwa. Kwa wakati soko liko kule, bila utafiti hatuwezi kwenda. Kwa hiyo utafiti utakuwa kwenye mbegu na utafiti utakuwa katika kilimo bora, agronomy, plant population umeniambia, spacing, timing na kadhalika. Tutafanya yote hayo, tupeleke, tusonge mbele. Utafiti. La pili, tutahakikisha tunazidi kuzalisha mbegu bora nyingi. Kikwazo kikubwa cha kilimo kwa wakulima wadogo ni kupata mbegu. Ukizungumza alizeti sasa hivi tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje, hatuna mbegu za kutosha. Kwa hiyo tutachukua hybrid kutoka nje, ile mbegu yetu ya record hatuzalishi vya kutosha. Kwa hiyo lazima tu multiply mbegu zitoshe. Ndio maana tumesema kwenye budget tumetenga fedha mashamba yote 13 na bado 13 ya ASA yafanye ukulima wa kuzalisha mbegu kwa umwagiliaji, tuondokane na upungufu wa mbegu. Na swala la mbegu hii ya muhogo ni kazi yetu kushirikiana nyie kuhakikisha kwamba tunapeleka taarifa hii njema na kuwawezesha wakulima kutumia mbegu hii. La tatu ni shughuli za ugani. Kwa hiyo ukishafanya utafiti umejua hiki ndio cha kufanya. Hiyo ni kazi ya TARI, ni kazi ya Sokoine University, ni kazi ya taasisi zote za utafiti nchini. Wakishajua mbegu ni ipi nzuri, namna ya kulima ni ipi nzuri, na tukishazalisha mbegu za kutosha, tunamfikia mkulima kumweleza habari njema kwamba sasa ukitumia mbegu hii tutasonga mbele, na wakati wa kuotesha umbali uwe hapa na hapa, kwenye ekari moja uoteshe kiasi hiki, muda wa kuotesha ni huu, muda mzuri wa kuvuna ni huu. Kwa hiyo tunaweka nguvu kubwa kwenye ugani. Kwa mwaka huu tutaanza na mikoa mitatu ya mfano ya kielelezo, na italenga uzalishaji wa mafuta ya kula. Tunatumia nusu trilioni kuagiza mafuta kutoka nje. Haya mafuta tunakuja kuwauzia wakulima ambao wana mashamba, wakipewa huduma nzuri ya ugani wangeweza kuzalisha wao alizeti, alafu tukazikamua tukapata mafuta tukaokoa hela za kigeni. Kwa hilo la kwanza tutalifanya, na hilo tutalifanya kwenye shughuli za ugani. Na nimesema kwenye shughuli za ugani tumenunua pikipiki, tunanunua pikipiki kwenye budget. Na nawaambieni budget haijaongezeka, tumekata hela maeneo mengine. Tume chop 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 maeneo mengine. Kwamba hili acha, hili acha, sogeza hela huku, nunua pikipiki 1500 tupeleke maafisa ugani. Na maafisa ugani wako TAMISEMI, Wizara ya Kilimo na TAMISEMI tofauti, haijalishi ni serikali moja. Kwa sisi Wizara ya Kilimo tumetenga hela kwenye budget, tunanunua hizo pikipiki katika mikoa mitatu, kila afisa ugani atapewa. Na kila afisa ugani tunamtaka awe na shamba wala ekari moja. Tutamsaidia pembejeo, tutamsaidia mbegu, tutamuhimiza alime vizuri. Wakati wa kuangalia utendaji wake tutaenda kukagua shamba lake. Wewe unapolima wewe unalima vizuri? Kama hulimi vizuri utamwambiaje mwenzako alime? Lakini yale mashamba ya mfano ya kijiji yanaitwa Farmers Field Schools tunafufua, hasa kwenye mikoa mitatu kwa kuanzia. Tunafufua, na kwa sababu yale anachagua mkulima, wakulima wenyewe wanasema tumchukue mkulima mmoja mfano, wasio wakasema huyu amelima vizuri kwa sababu kasomea kilimo. Acha mkulima pale pale naye awe na shamba la mfano, wengine waende wakaige. Hilo tunalifanya. Na mimi nawaambia hilo tumelifanya bila kuongeza bajeti iliyotumika mwaka jana. Ndani ya bajeti hii tumeketi chini na wataalamu wangu, na nashukuru sana wataalamu wa Wizara ya Kilimo. Tukatenga matumizi mengine ambayo tunaweza tukakata, tuelekeze mahali ambapo tunaamini tunaweza tukasonga mbele. Mmoja akasema lakini tunapelekaje hela maafisa ugani wako TAMISEMI? Nikamwambia ni serikali na rais huyu. Sisi mawaziri wote tumekaimishwa kazi na rais huyu mmoja. Maana rais ni waziri wa wizara zote. Ana mega tu, wewe Mkenda shika kilimo. Huyu mwalimu shika TAMISEMI. Sawa. Kwa wale maafisa ugani kule ni wadau wetu. Kwa hiyo tutafanya hivyo na tutashirikiana na TAMISEMI. Wale mashamba yao Farmers Field Schools zinafufuliwa kwenye mikoa mitatu. Tunawanunulia wote mobile phone. Tumeweka kwenye budget. Huku kwenye mobile phone tunaweka kitu kinachoitwa mobile kilimo. Ni app yetu. Nimesikia mmezungumza app nzuri sana huko. Ni application yetu. App ambayo kila unapofanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa unamtembelea mkulima, unajaza kwenye ile app. Leo nimemtembelea Mheshimiwa Salu kwenye shamba lake, Aliniambia aliona dalili za batobato. Tumeenda tumetumia ile hapo nyingine, tumecheki sio batobato, lakini tumesema tufanye hivi na hivi na hivi. Namba yake ya simu ni hii hapa, anabonyeza inaruka kuanzia waziri mpaka dedi, daiko, kila mmoja anaweza akasoma. Kwa hiyo naweza akasema tu ngoja niamke asubuhi leo ni cheki. Kule Handeni ni cheki bwana shamba gani? Unamcheki? Au unasema hey, amemtembelea Mheshimiwa Salu. Namba ya Salu nampigia Mheshimiwa Salu. Alivyokuja hapo kwako tatizo lilikuwa nini? Ehe, vipi unaridhika na huduma uliyopewa? Ulipewa ushauri mzuri? Kwa hiyo kila siku tutaweza kujua huyu amefanya kazi gani. Lakini hatuwezi kuwapeleka huko bila kuwapa pikipiki, kuwapa mafuta na kuwapenda na kuwahimiza na kuonyesha kwamba tunawajali. Na tutawarudisha kwenye hiyo mikoa mitatu, tutawarudisha kwenye short term training. Leo tuna ma workshop mengi sana yanafanyika. Tunafanya workshop nyingi, ni nzuri. Tunabadilisha mawazo, na tufanye workshop za hawa mabwana shamba. Njoo wiki mbili, vituo vyetu hapa Msalato nadhani tumeanza kukirivamp vile vituo. Njooni pale, tunaketi pamoja, tunataka kuzungumza alizeti. Je, unakumbuka ulivyosoma shuleni uzalishaji wa alizeti ukoje? Ulifundishwa nini? Utaalamu sasa hivi TARI wametuambia tunachotakiwa kufanya ni hiki. Muda wa kuotesha lazima dalili ziwe hizi. Lazima tuwasiliane na mamlaka ya hali ya hewa, tujue ni kipindi gani cha kuotesha. Wanafundishwa vizuri, akaotesha yeye alizeti zake, akamwambia yule mwenye Farmers Field Schools na wakulima wote, ili waoteshe na kuwasimamia. Mbegu unatupaje? Unarusha angani au unatuma moja baada ya nyingine? Umbali gani unautumia? Yote hayo tutayafanya. Kwa huduma ya ugani tunataka kuifanya sasa, tunataka kuifanya turudishe. Zamani tulikuwa tunaona bwana shamba anaendesha zile Honda Trail. Yaani mtoto mdogo ukimuuliza anataka kuwa nani, anakuambia ama anataka kuwa mwalimu au bwana shamba au daktari, wale watu wale wanaowaona pale kijijini. Siku hizi wangapi wanasema nataka kuwa bwana shamba? Kwa tunataka turudishe ile heshima ya maafisa ugani, wafanye kazi kwa utaalamu, wajidai, wafurahi, watu waone kazi na kwenda mbele, na watoto wengine waseme na sisi tunataka kwenda kusomea kitu hiki hiki. Au sio jamani? Kwa hilo lipo, tutalifanya. Na kwenye mhogo, kwa sababu mbegu mlionyesha hii, na nilikuwa naongea na yule bwana anaitwa nani? Akawa ananieleza kwamba kazi yao wanatusaidia na private sector wanatusaidia sana kueneza na kusambaza hizi mbegu nzuri na kutoa mafunzo. Kwa hilo hamtalifanya wenyewe, tutasaidia na nyinyi. Private sector njooni tushikane mkono tuende pamoja. Hatuwezi kuacha wenyewe. Lazima tufanye pamoja. Kwa hiyo ndio sema ya ugani tutafanya nchi nzima, lakini tutawekeza nguvu special katika mikoa mitatu. Special katika mikoa mitatu. Huku wenyewe tutafanya. Vyama vya ushirika vingine vitafanya hiki kitu tunachosema. Nadhani chama cha ushirika cha Kahama kinafanya vizuri. Kwenye chai kuna vyama vya ushirika. Tumekubaliana na bodi ya pamba na yenyewe ifanye kwenye zao la pamba, kwa hiyo tuweze kwenda mbele. Wewe ni gani? Lakini kuna issue ya masoko ambao mabalozi wetu wako hapa wanatusikiliza. Masoko. Kwa sababu changamoto, mtu analima halafu mazao hayaendi. Kwa hamwezi kujua jinsi ambavyo sisi wengine tulikuwa hatupati, hatujisikii kupumzika, hata kama umeketi tu kichwani unavurugika, mahindi haya ya msimu ulioisha hajauzwa, alafu mengine tunapata changamoto ya soko. Na Mheshimiwa Rais alipozungumza siku anaapisha wale wengine, alipitia wizara moja moja na alizungumza swala la masoko ambalo ni kweli. Kwa kwenye masoko nako tutapambana. Tutapambana kweli kweli. Kwanza mtu asituwekee vikwazo hata kidogo. Huwezi kutuwekea vikwazo wewe ufanye biashara na sisi. Na sisi ni nchi kubwa, uchumi mkubwa. Tunachohitaji biashara. Uza vya kwako hapa na sisi tuuze vya kwetu kwako. Au sio? Lakini sio wewe uuze kwetu alafu uzuie vya kwetu. Haiwezekani. Haitowezekana. Kwa hiyo hilo tutapambana nalo, tutakwenda mbele. Tunatafuta masoko. Yuko mtu amepata soko kuuza mchele Swaziland. Nimemwambia mkataba njoo saini ofisini kwangu na watoa dina. Kwa kuongeza masoko. Tutakwenda South Sudan, tutaenda Kongo, tutaenda sehemu mbalimbali kwenda kutangaza masoko. Hilo tutapambana nalo. Sasa changamoto ya masoko iko ya aina mbili. Kuna baadhi ya bidhaa za mazao tunazihitaji hapa nchini, lakini hazizalishi vya kutosha.
Kwa hiyo wanaotaka kutengeneza mafuta ya kula hapa nchini hawapati alizeti ya kutosha. Kwa changamoto ya masoko hii ni supply constraint. Hilo ndio nasema tutajaribu kupambana nalo kwenye ugani. Nakumbuka tulikaa na wenzetu wa fedha, tulikubaliana tungekutana na watu wanao process mafuta ya kula tarehe 7. Tuliahirisha baadaye, nilivyoongea na mawaziri wenzangu wa biashara na uwekezaji, wakasema tufanye joint pamoja. Tuite wanao process mafuta ya kula, tuite mabenki, tuwaambie hebu tuendeni kwenye kilimo cha mkataba. Na sisi tukipiga ugani huko kwamba wakulima walime vizuri, wanasaini mkataba, wanalima alizeti, tunakamua. Kwa hiyo kuna mahali ambapo mtu umelima mahindi hamna soko, lakini kuna sehemu una ardhi ya kulima alizeti, kuna kiwanda cha alizeti kinafanya kazi miezi mitatu kinafungwa kwa sababu hamna alizeti za kutosha. Hiyo ni aina nyingine ya tatizo la masoko. Hapa tunanunua mvinyo mwingi tunauza huko madukani, lakini zabibu hapa changamoto. Kwa haya masoko tutapambana. Na sisi tunahimiza private sector process before we export. Lakini hatutazuia anayetaka kuuza mahindi bila kusaga. Hatutaki vikwazo kwenye biashara ya mazao. Kwani huyu mkulima anapolima tuna mkataba naye? Mbona mtu mfanyabiashara tu akitaka kuhama akapeleka mtaji wake Kenya akafungua biashara hatumzuii. Huyu mwingine kalima zake mahindi alafu tunawaambia huruhusiwi kuuza. Na ndio maana nilitoa wito nikasema tutoe fursa watu wauze, kwa sababu wanavyozidi kuuza ndivyo wanavyozidi kuzalisha. Wasipouza baada ya kutumia gharama nyingi kulima wataacha kuuza. Kwa hiyo swala la masoko tutapambana nalo, tulipanue, na wale wanaweza kuprocess tafadhali tushikane mkono. Na serikali tutapenda kufanya kazi na nyinyi. Unataka kusindika, unataka kuchakata kabla ya kuuza. Nilikuwa nimeongea na huyu anayesimamia kiwanda cha Wima hapa Morogoro. Sasa hivi ananunua mchele, anausindika vizuri, anapaki vizuri, ana brand, anauza Kenya sasa hivi mchele ambao umewekwa kwenye mfuko. Kuna kampuni ya Alaska. Na anajitahidi, ni mwana mama, anajitahidi, ana process, anajaribu kuuza huko. Sasa wakati mwingine mwanzoni pagumu, lakini watu wanasimama wanakwenda mbele. Maana mnaitwa ujasiriamali, maana kwanza lazima uwe jasiri ndio utafute mali, au vipi? Ndio maana yake. Kwa wale wanafanya hivyo tutashikana nao mkono twende. Na mwisho ni agro financing. Hili sitalizungumzia sana. Leo tuna changamoto. Mheshimiwa mbunge, unaingia kwenye korosho, watu wanazalisha korosho, wanauza, wanazalisha korosho, wanauza, wanazalisha korosho, wanauza, zinanunuliwa, zinauzwa, alafu madeni yanapanda, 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 tuna madeni ya bilioni 88. What is this? Watu wanazalisha korosho, wanauza, alafu madeni yanaongezeka. Kwenye pamba hivyo kuna madeni. Kwa hiyo tumekubaliana tutapambana. Baadhi ya hayo ni structural. Tutamaliza kwa kuongea na financiers. Na tumeanza kuwa na ubunifu wa namna ya kutatua hilo, lakini tunataka ubunifu mkubwa zaidi. Kwa hiyo naunda high level panel ya kudili na agro financing, na wakuu wote wa taasisi za fedha wakubwa hapa nchini, CRDB, NMB, TADB wamekubali kuwa member. Na kwa sababu ni wale ma executive wamekubali kuwa member wa hapa level, tutawateua rasmi na tutaizindua hiyo kamati. Kwa hiyo nimemwomba Mheshimiwa Bashe awe ni mwenyekiti wao ili tuweze kufanya kazi kwa mali yetu. Tuweze huko mbele tunavyoenda tusiwe na ushirika ambao unakopa benki, unanunua mazao, afu ukishauza unarudisha benki, afu unakopa tena unanunua mazao, ukimaliza unarudisha afu unakopa benki, na kila ukikopa benki kuna riba, na riba hiyo analipa nani? Analipa mkulima. Haya nikwambieni tu kuambia kwamba kilimo kwa kweli sasa hivi sisi tunataka kwenda mbele na hatuna muda. Mpaka muda ambao tunakaa wizarani tunataka tuache mali. Sasa na muhogo tutakwenda nao. Tunataka muhogo usonge mbele. Na muhogo nimeona na nimesikia anachofanya Nigeria, mmenieleza. Nigeria kuna requirements. Ukitengeneza mkate lazima uweke na nini? Ya muhogo, si ndio? Wale ataenda kuongea na wenzetu. Sababu ukiona kwa mwenzako amefanikiwa, wewe ndio huku ili na hao wakulima wa muhogo wapate pesa. Tunaingiza ngano karibia tani 800,000. Sio uzalishaji wetu hapa last year tunaona estimation ni tani 77,000. Kwa hiyo tunaweza tukapunguza punguza mahitaji ya ngano ya kuagiza kutoka nje kwa kuongeza uzalishaji wa ngano. Tuna mkakati mzuri sana kwa kushirikiana na private sector, tumepata bei nzuri sana na uhakika wa mazao. Anayelima ngano anaweza akauza. Lakini tunaweza tukaongeza na muhogo, lakini hili siwezi kulisemea kisera. Naenda kulitafakari na wenzangu na tutazidi kuongea pamoja tuone namna ya kusonga mbele. Lakini vile vile hizi product nyingine tunazalisha mbona nzuri sana. Naita chips nini? Dume sijui ni chips. Na kupata muhogo umekausha vizuri, Tengenezwa kula tamu kuliko hata viazi mviringo. Au uongo jamani? Wakulima wa viazi mviringo mnisamee kidogo. Kwa hiyo tutakwenda pamoja na nawaahidi. Kwa hiyo leo nafurahi sana kwamba tunazindua mkakati wa miaka 10, lakini tuko pamoja jamani. Tuende mbele. Mlikuwa mnasema muhogo nini?
Ongeza tija, tumia fursa ya soko, muhogo unalipa.
Muhogo unalipa. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba mkutano huu umefunguliwa. Asanteni sana.